Pembeni nataka walimu, nataka wazazi mkae nyuma mshuhudie watoto wanapopewa.
Haya, wazazi kaa nyuma. Haya, kaa nyuma.
Sasa naomba nieleze hivi, wazazi, naomba mnisikize huu ujumbe wenu. Watoto endelea kuweka kidole na mlezi sogea. Wazazi, naomba mnisikilize. Najua nimetoka kusimamia ugawaji wa zawadi kule Ukonga. Kuna wazazi wamekuja kuchukulia watoto zawadi. Hatufanyi hivyo. Hatuchukulii mtoto zawadi, aliyefika ndiye anayepewa. Zikibaki ataitwa tena za mchungaji na walimu wake, watakuja watapewa hapa, kwa sababu anapochukua tunapiga picha, wale waliotoa zawadi waone watoto wamepata zawadi. Wakiona mama au baba ameshika boksi, sisi tunajua tumewauzia.
Ndio. Nasikia hicho kitu? Eh.
Alafu la pili, tunaonekana tukifuata yale maelekezo. Hawa watu wamepewa maono haya na Mungu wawabariki watoto. Sasa wewe unaulizwa umempaje mtu mzima? Mtu mama au baba utashika boksi la mtoto kumsaidia wakati wa kwenda nyumbani.
Sawa.
Kwa hapa kabisa itaonekana hivyo. La pili, ambaye hajaja habebewi boksi, ila zinapobaki ndipo sasa walimu watakaa watapanga siku yao, hawa ambao wajaje waje hapa wasikilize nao injili kama hii, wapewe boksi ili waje washiriki madarasa wakiwa wameelewa kitu fulani.
Sawa. Haleluya.
Umeelewa vizuri wazazi?
Pigeni makofi.
Kwa hiyo hakuna atakayeruhusiwa. Na mara zote ukitaka baraka za Mungu fuata maelekezo aliyewapa maono haya.
Ni kweli. Instruction.
Hao watumishi wa Mungu huko mbali hawatujui, ni Mungu ndiye aliyewapa. Kwa hiyo tukifanya tofauti tutakuwa tunampinga Mungu, sio mwanadamu. Amen. Kwa hiyo nitaomba sasa nisamehe kwa kufafanua hili. Inawezekana wazazi wa hapa hamtafanya hivi, lakini nalifafanua ili lieleweke.
Hawawezi.
Sio kwamba lazima ninyi mnafanya hivi. Natoa tu maelezo. Amen. Kwa sababu nimekutana nalo huko tena leo leo, ndio maana nimeona bora niwaeleze. Amen. Lakini niwashukuru wazazi kwa hekima na moyo wenu wa upendo kwa watoto na jinsi mnavyowapenda watoto wenu. Watoto wakipata ujumbe wa neno la Mungu hapa, ni wewe umefanya wapate kujaza baraka toka kwa Mungu. Amen. Sasa watoto watapewa boksi ya zawadi. Haya maboksi yana vitu tofauti tofauti, havifanani. Nisikilize sana wazazi.
Msikie sasa wazazi hapo, msiongee huko nyuma.
Wazazi mnanisikiliza? Huyo kama anakataa mshike kwanza, wakati wa zawadi atakuja mwenyewe.
Mshike tu huyo.
Ataona wenzake, wewe usigombane naye.
Wacha akae kwa mama yake.
Mradi huko hapa zawadi atapata. Maana si ashafika hapa.
Ndio.
Ni haki yake atapata. Sasa ninaomba kabisa sasa tuelewe kwamba tunaenda kwenye kugawa boksi sasa hivi. Amen. Tunapoenda kugawa boksi, tutakachofanya ni kwamba mtoto atapewa boksi ambalo ndani hata mimi wala askofu wala walimu hawajui mna nini. Tunachoweza kujua tu labda boksi hili lina mangapi.
Na umri miaka mingapi? Basi.
Lakini hatujui ndani kuna nini. Ndani ya kiboksi cha mtoto itakatwa ule utepe sasa hivi, na tuomba tupate viwembe kwa sababu watafungua waone vitu vyao. Umeelewa eh?
Amen.
Tupate viwembe. Kwa hiyo boksi ya mtoto itakatwa sasa hivi ile siri yake. Vilivyoko ndani atajua mtoto na sisi tutajua baada ya mtoto kuona vilivyoko ndani. Ila vinatofautiana. Umeelewa wazazi? Huyu atapata hivi, huyu atapata hivi, lakini vyote ni vizuri na ni vya thamani. Tuko pamoja? Sasa usije ukaona ule kapata kitu fulani wewe ndio umekipenda. Acha mtoto apende vitu vyake mwenyewe. Kwa hiyo ukaona ukasema bwana mimi mwanangu hapana, kwa sababu itategemea. Yaani hapa ni kama tunacheza bahati nasibu mbili, atakayeangukiwa na hiki nani. Ila vyote vina thamani sawa. Sawa jamani? Nazungumzia hivyo kwa sababu kuna mwingine anaweza asipate mpira na mwingine akapata mpira humo ndani. Kwa hiyo sasa usio ukasema kwa nini huyu hajapata, huyu hajapata. Inatofautiana kutokana na mtoto aliyeweka hiyo zawadi kule nje. Amen.
Sawa.
La mwisho, sasa hivi kuna uvumi wa vitu vingi vinavyoletwa kutoka nchi za nje visivyofaa. Boksi hizi zimekaguliwa na TBS, mpaka nafika hapa zina TBS hizi boksi, sawa eh?
Lakini OCC ina zaidi ya miaka 20 hapa Tanzania. Imezinduliwa bungeni, imezinduliwa kwenye mikoa mbalimbali. Haijawahi kuwa na historia ya kuleta kitu kibaya kwa mtoto. Umenielewa eh? Kwa hiyo watoto watapata, utaenda kuona mwenyewe, hautakuta kitu ambacho ni tofauti. Waliofanya hivi ni watumishi wa Mungu kabisa, walio na maono ya Mungu, waliojaa upendo wa Kristo, wanaojali maisha ya watu. Wale wanaoletaga vitu vyao vya ajabu, wao ni wafanyabiashara. Mmenielewa wapendwa?
Wazazi mnasikia?
Jamani, wazazi hamniungi mkono hata kusema amina?
Mbona mniitikii jamani?
Hata kama hujazoea kusema amina, sema tu kwa ajili ya leo, watoto wafurahi kwamba wazazi wetu tuko pamoja nao. Amen. Kwa hiyo naamini mmenielewa maelezo yangu. Sawa? Kwa hiyo na ndio maana nimekuja. Vitu vingine vyote hata hii nimewasilisha tu kwa sababu ameniomba mwalimu. Wenye tukio ni kanisa, sio mimi.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo mimi nimekuja kwa ajili ya hayo nayo yasema. Tuko pamoja? Na nitaenda sehemu nyingine nitasema hayo hayo, ndio anaonipeleka tu. Na kuona tukio linavyoenda na kuona na kufurahia watoto wanapopata zawadi, mimi ndio furaha yangu. Hakuna kitu kinaniuma nione mtoto amekosa box na yuko hapa. Hata wewe hutafurahi. Amen. Kwa hiyo kwa kusema hayo tutakuwa na utaratibu ufuatao. Kunakuwa na kitabu ambacho kina huu ujumbe niliohubiri hapa ambacho mtoto atapewa aondoke nacho. Amen. Kwa hiyo ninaomba vile vitabu vigawanywe vile vidogo. Naomba walimu tu, wazazi wacheni watulie kuangalia watoto wao. Walimu kila mtoto apewe kitabu. Hiyo kitabu kila mtoto, watoto. Jamani mmechoka kwa kweli, hata mimi siwalaumu. Mmekaa sana. Mmekaa nje zaidi ya uwezo wenu. Kitabu kizuri, hata kama hajui kusoma anapewa hicho kitabu kwa sababu wazazi wanajua kusoma, watamsomea.
Pokea zawadi kwanza ya vitabu. Apewe tu kitabu.
Sasa si tupate watu wa kufungua huku. Tupate watu wa kufungua kama wengine wagawe kitabu wa kufungua. Hivi mwalimu. Lakini kwa idadi haitishi sana. Hapo hapo ngapi? Kwa sababu walioko hapo sasa. Wewe unaweka
Eh.
nyanyua juu kidogo.
Nimepata idadi
Tutaanza na hao watoto wadogo kwanza, na watakaa hapo hapo na boksi zao. Sawa jamani? Watoto na wapa zawadi ya pili, sawa eh? Alafu walimu wanawapenda jamani. Mna furaha? Mnafurahi? Eh? Yule mkubwa kule mmempa kitabu chake aliyekuwa analia. Ehe. Haya. Tunaomba boksi la kiume la
Lakini
Hili la wanawake. Hawa ni wa kiume. Angalia kama kuna ya bodi. Bodi. Lazima
hiyo ni live.
Sasa hivi inatakiwa ya
ni tukio la siri.
kisi
Hiki ni tukio la siri, baadaye ndio nitarusha. Si sawa mwalimu wewe? Eh, mbona isiwe live?
wewe weka tu moja
Ile ya Jumapili ndio inakuwa live ili ujumbe ufike kwa yaani mambo ya ndani. Baadaye nitarusha moja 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 moja.
au utakatia kwenye mikono yao kisha kwa
Kaka Bosco, lakini tunafanya vizuri eh.
Take a picture.
Sasa wazazi, mnaona hii boksi haijafunguliwa. Yote yako hivi. Tena nashukuru hata mchungaji na uongozi wake hawakugusa hata hiyo boksi kubwa. Maana tulitegemea wangefungua ili wazihesabu, lakini wakawa waadilifu zaidi, wakasema tuache hivyo hivyo tu, wakamwamini Mungu.
Hapana.
Kwa hiyo box liko sealed. Hii tape hapa tutaikata sasa hivi wakati wako hapa watoto. Kwa hiyo yote yako hivyo. Yote yako hivyo. Yako hivyo yote. Hakuna iliyofunguliwa, unaona hiyo tape. Tuko pamoja. Na mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya uaminifu wa watu wa Mungu hapa. Yaani inaonekana hapa pana uaminifu kiasi kwamba hakuna hata aliyeingia kutoka nje akagusa huko.
Sisi hatukugusa hata tone.
Naona zote zimefungwa.
Haya, jipigeni makofi basi, mna wachungaji wazuri.
Kwa hiyo sasa tunakata sasa hivi tunawapa watoto ili baadaye watafungua, wataangalia kwa kuwakatia.
Mwite mama.
Tumeelewana vizuri wazazi? Mmeona wenyewe?
Kwa picha.
Sasa tunaomba hiyo nayo lifunguliwe. Ile naomba iko wapi? Umerudisha tena? Weka. Sasa ni hivi, wale walimu sasa, wale wahudumu, tunachukua hata tano tano, unaweka, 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 unapita tu hapo nao. Hapa sio zote. Hizi upande huu. Hebu hapo
Ila kwenye kaa vizuri, mpokee mtoto wake.
naomba sasa
Kaa vizuri. Kila mmoja kaa vizuri.
gawa watoto hao watoto gawa tu kwa watoto wa miaka 2 mpaka 4.
Miaka 2 mpaka 4 kwanza.
Una miaka mingapi?
Kaa vizuri. 2 mpaka 4.
Hizo 5 mpaka 9. Mko ndio
Wewe ni ngapi?
Aya, nenda kwa mama ili
Wewe
kayo, tulie tu ndio vizuri hapo.
miaka mingapi?
ndio humu humu.
Inaishia tu kwa 2 mpaka 4.
6. Wewe mingapi?
Tayari?
Huyu kutakuwa kwenye mitano.
Sasa
Mitano. Mitano.
Huyu hapa
Hii si minne mpaka mingapi?
naomba la miaka 5 mpaka mbele ile. Njoo mwalimu.
Miaka minne.
wewe
Hilo sogea pembeni kama umesha.
Miaka minne huko imeisha.
Wewe miaka mingapi?
Mitano, mitano, mitano.
Wewe ni mitano.
Eh. Bye, hata wewe mitano na miezi miwili. Huyu ni mitano.
Sasa mitano mbona ni huko mbele?
Sasa tuchukue tena sasa.
Wakikaa kwa nyuma.
Wale tunaomba tuchukue basi, chukua boksi
Ngoja wanawapa pale, ngoja wanawapa pale.
Hii ni miaka ngapi sasa?
Mitano mpaka tisa.
5 mpaka 9.
5 mpaka 9. 5 mpaka 9, nyosha mikono.
5 mpaka 9. Nyosheni mikono juu, miaka 5 mpaka 9.
5 mpaka 9. Na huku 5 mpaka 9.
Haya, pitisha mara moja peleka.
Miaka 5 mpaka 9.
Naomba wazazi msiingie huko tena. Ah, sawa tu.
Wewe miaka mingapi?
Huyo hilo amepata sawa.
Miaka mingapi?
Miaka 5.
Naomba tu tukae nyuma wazazi.
Eh?
Naomba tuchukue upande huu.
Ndio hivi. 5 mpaka 9 wapi?
5 mpaka 9. Miaka 5 mpaka 9. Miaka 9 imeisha.
5 mpaka 9.
Tisa imeisha. Tisa kiume.
Unarudisha hapa. Sasa boksi ni moja moja, shika boksi yako hii. Shika Box yako moja moja. Wa miaka 10 mpaka 14, 10 mpaka 14, nyosha mikono. 10 mpaka 14.
Wewe ni ngapi?
10 mpaka 14.